Unaangalia Ebeneza TV.
Naam, mpenzi mtazamaji wa Ebeneza TV, mimi naitwa Ayubu John Kwalazule toka Mabibo External. Niko hapa kwa ajili ya kuonyesha talent kile ambacho naweza fanya. Of course niko na talent ya utangazaji kwa njia ya radio. Yes, I do. Sasa na kwenda kuzungumza hapa namna naweza kuanza kipindi, lakini pia jinsi ya kuzungumza mambo mbalimbali katika topic ambayo nitakuwa naiweka hapa mezani. Na topic ambayo nitaiweka leo ni topic kwamba kuna kauli nyingi kama umewahi kuzisikia, nafikiri huwa kwa sisi hasa waamini, unaweza ukakaa ukasikia mtu fulani ameacha wokovu. Ameacha wokovu. Sasa hii inakuwa inazoeleka sana, na hata ninavyokuwa nazungumza hivi wengi wanakuwa wanafahamu iko hivyo kwamba mtu anaweza akawa na wokovu alafu anaweza akaacha wokovu. Je, hii iko vipi? Nitakuja kuzungumza pamoja nawe hivi punde. Karibu sana. Basi hichi ndio kipindi chako ukipendacho cha kuyajua katika Biblia, kuyajua yaliyo kweli katika Biblia, kwa maana kweli ya Mungu. Nami ni mtangazaji wako Ayubu John Kwalazule. Twende pamoja mpaka pale utakapofikia tamati. Naam, imezoeleka sisi kama waamini, yaweza kuwa labda mwamini alikuwa anaenda kanisani, sasa labda amestop siku kadhaa haendi, au alikuwa anafanya hivi, lakini nazungumzia matendo ambayo ni sawasawa na mwamini angepaswa kuendana nayo, yanayomuonyesha kama yeye ni ameokoka, yeye ni mwamini. Sasa kwanza tuangalie wokovu ni nini na unapatikana vipi, na mtu je, anaweza kweli akaacha wokovu? Wokovu kama ambavyo tunafahamu, wokovu ni kuamini. Ni kuamini kwamba Yesu alikufa, alizikwa na akafufuka kwa ajili ya dhambi za dunia nzima, kwa ajili ya dhambi ya dunia nzima. Na wokovu huwa tunaupata kwa njia ya neema. Hakuna mtu amefanya kitu kizuri ndio Mungu akaona okay, huyu ni mwokoe kwa sababu amefanya juhudi ya kuweza kuokolewa. Hapana, ametuokoa vile ambavyo tulikuwa tupo, tulikuwa katika hali mbaya, katika hali ya utumwa, lakini sasa yeye Mungu mwenyewe ameweza kutuokoa kwa damu yake ya thamani. Sasa kama tumeupata bure, na watu wanasema kwamba mtu ameacha wokovu, wokovu umeutafuta wewe binafsi au nimeutafuta mimi? Hapana, ni given, just a gift. Ni kama zawadi ambayo tumekuwa tumepewa, kama zawadi ambayo tumekuwa tumepewa. Sasa tumekuwa tukijifunza, wakati mwingine mafundisho ni hivyo yanakuwa yanaelekea namna hiyo, lakini uhalisia kabisa kwamba kwa maana hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanae pekee ili kila mwamini asipotee bali awe na uzima wa milele. Niseme tu hamna mtu anahesabiwa haki kwa njia ya matendo, bali mtu anahesabiwa haki kwa njia ya sheria. Sasa hii tunaona matendo ambayo mtu anakuwa anafanya katika mwili inaonekana kwamba huyu mtu ameacha wokovu. Hapana, hiyo haiko hivyo. Usi react, nitatoa nafasi baadaye kuweza kupiga na kuweza kuchangia, lakini tutatumia sana maandiko pia katika Biblia. Tunakuwa tunazungumza na kupitia Biblia, maana Biblia huwa inajitafsiri yenyewe. Wakati mwingine inakuwa inaleta shida kwa sababu tunasoma Biblia alafu mtu anataka labda kuleta tafsiri za kwake ili tu kutaka kuweka mlolongo ukae namna hii. Lakini mimi nikwambie tu hii miili ni dhaifu, na light kama tungekuwa tunahesabiwa haki labda kwa matendo ya mwili, basi sidhani kama Yesu angeweza kupata watu kiasi gani. Wewe mwenyewe unaweza ukawa shahidi kwa ambavyo maisha unaishi na mimi naishi, na kama mwanadamu madam tuko katika mwili huu wa nyama. Sasa I don't entertain sin. Hapa naomba nifahamike vizuri, ile tunaongea ile reality ambayo inakuwa ipo, na hii ndio maana hata mwishoni katika unyakuo tutabadilishwa miili. Tutabadilishwa miili. Tutabadilishwa miili kwa maana hii midhaifu itabadilishwa, haitakuwa tena hii.
Mwili unaoharibika uvae kutokuharibika. Maanake kama ingekuwa kupitia matendo ndio mtu anakuwa ameokoka, basi ingeelezwa kwamba miili itakayobadilishwa ni ile ambayo walikuwa wanatembea katika matendo yalikuwa sahihi, na miili ambayo itabadilishwa ni ile ambayo walikuwa wanatembea katika matendo yasiyokuwa sahihi. Hapana, lakini mwisho wa siku miili yote hii ambayo tunakuwa tuko nayo itabadilishwa. Kwa hiyo ninachotaka kuhusanisha hapa, issue ya rohoni haihusiani sana na mambo ya mwilini. Kitu kinachotokea kwamba yani dhambi yenyewe iko na self destruction, yani dhambi yenyewe iko na uharibifu. Ukifanya mambo ya uharibifu utapatwa na hilo tatizo, lakini haimaanishi tatizo hilo imeathiri sasa wewe kwamba Yesu ndio labda tuseme amekuacha, yani amekufoseki. Hapana, haiko hivyo, yeah. Kwa hiyo unaweza ukaona namna hiyo, na ni kupitia maandiko pia kujifunza. Na wakati fulani Paulo akasema, wakati maombi yake akiomba, alikuwa anaombea waamini. Haya maombi alikuwa anaombea waamini, hakuwa anaombea watu wa mataifa. Alikuwa anaomba kwamba macho ya mioyo yao yatiwe nuru ili wapate kujua. Na kuna wakati anafundisha Paulo pia mpaka wakamuuliza, wanafunzi wakamuuliza, tuseme nini basi, tudumu katika dhambi ili neema izidi kuwa nyingi? Akawajibu, hasha, sisi tulioifia dhambi tutaishije tena katika dhambi? Huu mwili hauko na nguvu katika sisi kuamini kwetu katika Kristo. Lakini ukifanya mambo ambayo tofauti, utashindwa kula mema ya nchi hapa duniani, utashindwa kuenjoy, utafanya mambo tofauti, umeiba, si umezini, utapata magonjwa na mambo mengine yatakuwa hayaendi, kwa sababu ni mambo ambayo hayapendezi kama mwamini kuweza kwenda nayo. Kwa hiyo tunapaswa tuenende katika mienendo mizuri, kwa maana ya kwa ajili ya hiyo faida yako we mwenyewe hapa ambako unakuwa unaishi duniani. Sasa nitaje hii namba, labda kunaweza kukawa na mtu anataka kupiga pia kuweza kuchangia kwa ajili ya hili. Nitaje namba hapa studio, then utapiga, tutaweza kudiscuss sote kwa pamoja, then tutaendelea kujifunza zaidi katika neno. Hii namba ni 0652 0652 8657 83, 0652 8657 83. Okay, basi nitakuwa tayari kuweza kupokea simu yako mpenzi msikilizaji, uweze kuchangia katika hili kwamba wewe unasemaje, mtu anaweza kuacha wokovu, yani akaokoka alafu akarudi nyuma. Unanipa pia na ushahidi kutoka kwa maandiko, kwa maana kwa Biblia. Unaweza ukaniambia pia wewe wokovu unauelewaje, alafu mtu anawezaje kuacha. Karibu sana. Namba ya simu unaweza piga hapa studio ni 0624 0624 12 80 56, 0624 12 80 56. Hapa nimegusa, naona line zinaita. Naona simu imeanza kuita kabisa. Okay, bila kupoteza muda nianze kumsikiliza huyu wa kwanza. Halo, kwenye line. Naam, habari? Shalom, shalom. Naongea na nani kutoka wapi? Ndio, karibu. Ndio. Ndio. Okay. Okay. Sawa, sawa. Asante sana kwa mchango wako rafiki, na endelea kusikiliza, tunazidi kujifunza zaidi, usitoke hapo ulipo eh? Asante sana, asante sana. Tumepokea huyo mtu wa kwanza kutoka maeneo ya Magomeni. Amekuwa akijaribu kuelezea kwamba sasa hilo ni fundisho ambalo wamekuwa likifundishwa muda mrefu. Imekuwa likifundishwa muda mrefu, kwa hiyo anasema kuweza kuwatoa watu katika hayo mazingira kidogo inakuwa ni shida. Lakini mimi niseme tu kweli huwa iko wazi, kweli huwa haifichiki. Kuna mambo mengi yanakuwa yanazungumzika. Pia unaweza ukasikia, unasikia kapigwa na Mungu, huyu amepigwa na Mungu. Sasa hapo hapo utaambiwa Mungu ni pendo, anawezaje kumpiga mtu? Sasa ni vitu ambavyo vya kujifunza, na wakati mwingine ni uvivu tu wa kuweza kujifunza. Tunataka kusikia, utaki kusoma zaidi mwenyewe na ukazidi kuelewa vitu kama hivyo. Sasa hakuna mtu yeyote amemjua Mungu ila ni Yesu Kristo. Yesu Kristo ndio sura ya Mungu. Kwa ukitaka kumjua Musa, my friend, no, ukitaka kumjua Mungu, I mean, usimwangalie nabii yeyote, usimwangalie sijui Musa, usimwangalie Daudi, sijui Sulemani, ameoa si wanawake wangapi. You just look at Jesus. Yeah, na kueleza kwamba ukitaka kumjua Mungu, mtazame Yesu, maana Yesu ndio amezilishwa, yeye ni kama Mungu. Sasa kama umemwona Yesu amepiga mtu, Yesu amefanya kitu fulani kibaya, it's okay. Lakini otherwise unaweza ukaona kwamba Mungu ni pendo, Mungu ni pendo na anapenda watu. Mungu sio kigeugeu. Kwa mambo mengine yanakuwa yanafanyika ni of course ni malaika nao wako na authority ya kuweza kufanya, ni vile mindset zako pia unakuwa mwenyewe uko nazo, kwa sababu kama mwamini, mimi ni shauri hichi kitu kimoja. Kama mwamini unatakiwa kuwa na dhamiri ya haki. Uwe unatembea na dhamiri ya haki. Na hii kitu wakati mwingine ndio shetani anakuwa anatesa watu katika eneo hili, kwamba wewe unajua ni mwanadamu, okay, unatembea katika, unajitahidi kutenda katika matendo mema na vitu kama hivyo, lakini kama mwanadamu unaweza ukatokea sehemu ukateleza. Sasa baada ya kuteleza unaletewa na mawazo yale mengine, ulifanya hivi, ulifanya hivi, wewe si mwana wa Mungu, wewe sio mwenye haki na nini. Turn to the Bible, what the Bible says kwamba wewe ni mwenye haki. Kwa hiyo sasa unapokuwa uko na mashaka mashaka na Mungu ambaye unakuwa unamtumikia, unaweza ukawa hata katika maombi unaomba maombi ambayo kama usiwe yani uko hauko, si nisemeje, lakini unaweza ukafahamu kwamba unaomba alafu ila nilifanya hivi na hivi, Mungu kweli amenisamehe sijui na nini. Kwa hiyo kitu ni shetani anaangalia sana ili azidi kukupiga na kuletea kweli umefanya hiki na hiki na hiki, kwa hiyo sio. No. Nini unatakiwa kujua kwamba wewe ni mwenye haki, wewe umesamehewa, wewe ni Mungu ni baba yako, ni baba yangu, na anaishi ndani yangu, anaishi ndani yako kama mwamini. Okay, basi nashukuru sana mpenzi msikilizaji wa Yakwetu Radio 00.2 ama I mean kwamba 00.2 kutoka hapa jijini Dar es Salaam Tanzania, Mikocheni. Naamini umefurahia kipindi na tukutane tena wakati mwingine, kwa sababu muda ni rafiki kwangu. Kwangu mimi muda ni rafiki kwa sababu muda haujawahi kudanganya, lakini wanadamu ndio tunakuwa tunaenda against na muda. Sasa muda ni rafiki kwangu na mimi sitaki kwenda nje na huo muda, kwa sababu kila kitu kimefungwa na muda. Ulikuwa nami mtangazaji wako Ayubu John Kwalazule. Endelea kusikiliza vipindi vinavyofuata. Asante sana na Mungu akubariki sana. Ulikuwa nami nikionyesha hiyo talent ambayo nimetoka kuzungumza hapo awali kwamba niko na talent ya utangazaji. So vile umekuwa umetazama na kuwa natamani kuzungumza mengi katika jamii, pia hii inaweza kuwa ni fursa ninapokuwa mtangazaji kuweza kuzungumza mambo mbalimbali ya kijamii, lakini pia ya kimungu, kuweza kuelekezana mambo kadha wa kadha. So unaweza ukanicheki ukiwa umevutiwa na hii kwamba yes I can, hata kunitia moyo, kunisupporti kwa namna fulani, unaweza ukanicheki kwa namba ambayo nilitaja pale mwanzoni, lakini nirudie tena 0624 0624 12 80 56. Ni 0624 12 80 56. Thanks everybody. God bless you. I love you so much. See you back later.